Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewataka watumizi wote wa barabara kuheshimu wahudumu wa bodaboda. Hata hivyo, Kindiki amewataka wanabodaboda kujiepusha na visa vya uhalifu kama vile baadhi yao kuteketeza magari panapotokea ajali. Kindiki alikuwa akizungumza na wawakilishi wa wahudumu wa bodaboda kutokea sehemu za Meru na wachezaji wa kandanda wa klabu ya Al Aziza huko Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi.
Noma si noma, waendelee wasiendelee? Tulikuwa imetuleta hapa leo, hatuna mambo mingi, lakini kwa niaba ya the two groups, ama mnataka deputy president wa kuishi tu hapa Tharaka Nithi na Meru, kwamba sisi katika serikali, na kwa hivyo tuko na jukumu sisi kama and creative economy or creative industry. Wanaendesha pikipiki kiholela, wanatumia njia ambayo haikubaliwi. On a busy highway you do a dangerous high turn, ama unaingia barabarani bila ku observe vile sheria ya traffic inasema. Unabeba abiria wengi kufika siasi na hawana hata helmet. Sasa mambo haya machache ya wengine wachache ambao wanaharibu hii sekta, unawaharibia walio wengi ambao wangetaka kupata riziki kupitia hii sekta. Lazima tuwe watu wa kutii sheria. Itakuwa si vizuri mimi kama kiongozi kama sitawaambia ya kwamba baadhi yenu wanaharibia wengine kwa sababu ya kutotii sheria. Na mimi najua ya kwamba bodaboda ni biashara, na watu wengi katika bodaboda wanataka kutii sheria, kufanya biashara na kuhakikisha kwamba hawahatarishi maisha ya wale wengine ambao wanatumia barabara.